Ooh, ooh, ooh. Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, dhahabu imetolewa, nafsi imetoweka.
Kwa kweli sasa hivi unanifurahisha sana. Unafanya kazi yako vizuri sana na unaenda na makubaliano yetu, ila ongeza bidii zaidi ya kufanya kazi, kwa sababu sasa hivi ukiendelea kufanya kazi hivi na mimi tunaendelea kwenda kwenye makubaliano yetu. Lakini sasa hivi ongeza utokee na usiku, kwa sababu watu wamekariri muda wako wa kutokea asubuhi, mchana, muda wa jioni, watu wanajiweka, wanajua kabisa utatokea. Lakini usiku watu wanalala kwa amani kabisa, wanakaa nje, wanapumzika kwa amani wakijua hutakuja. Lakini ukija huo usiku, ninaamini utapata nafsi 3, 4, yani utakapopata, kwa sababu watakuwa hawajajipanga kwamba utakuja. Hakikisha unaongeza bidii na unaongeza kama nilivyokuambia huo muda wa kuja usiku, ili uweze kufaidika zaidi na nifaidike mimi, ili na wewe tufike mwisho, ili nikupe ile kafara yako tuliyokubaliana. Kwa kweli umenifurahisha sana. Ukiendelea kufanya hivi tutaenda vizuri sana, ili uweze kupata nafsi hata 2 au 3, 4, kwa sababu ukiwatokea kwa kuwashtukiza usiku kwa sababu hawajajipanga, tutapata nafsi nyingi zaidi, ili kazi yetu iendelee kuwa bora zaidi, na wewe uzidi kunifurahisha. Na zaidi ya yote tuendelee tufike pale mwisho kwenye makubaliano yetu. Wewe umalize kazi yangu na mimi nitoe ile kafara yangu ambayo tuliokubaliana mimi na wewe. Nina furaha sana.
Mama Siwatu,
Juma.
usiwe na wasiwasi. Najua nimekufanya ushtuke sana kutokana upo katika harakati za kumtafutia Siwatu. Nalijua hilo. Kwa hiyo samahani sana kwa kuingilia katika harakati zako. Najua upo katika harakati za kutafuta dawa.
Ni kweli Juma. Niko huku natafuta dawa ya mjomba wako. Nazidi kutafuta dawa ili mjomba wako atoke ile hatua aliyoko sasa hivi tena apande hatua nyingine. Natamani sana kumuona mjomba wako anatembea kama watoto wengine, anakuwa na malengo kama watoto wengine. Ndio maana unaona silali kwa amani mpaka mtoto wangu apate dawa. Mimi ninajua kabisa wewe unamtakia mema kabisa mjomba wako. Na unajua kabisa ukinikuta maeneo kama haya mimi natafuta dawa. Na mimi nikikutana na wewe Juma napata amani sana. Kwa sababu ni mtu ambaye unanitiaga moyo sana. Yaani hata pale ninapokuwa nimekata tamaa, nikikutana na wewe Juma naiona tena kesho yangu mpya. Kwa sababu umekuwa ukinitia moyo tangu Siwatu ana hali mbaya mpaka sasa hivi. Si unaona jitihada zimeanza kufanya kazi.
Kabisa. Mimi najua jambo moja tu. Jambo ambalo wewe linakuleta huku msituni ni kutafuta dawa ya kumponyesha mjomba wangu Siwatu. Na ndio maana unahangaika usiku kucha huku ukitafuta dawa. Hilo nalijua. Hivyo kwa kuwa unatafuta dawa basi ni sawa, hamna tatizo. Ila nilisikia kama sauti za watu wawili ukiwa unaongea. Yaani inamaanisha ukiwa unaongea wewe na mtu mwingine.
Juma, unajua tangu mjomba wako ameanza kuumwa, nimekuwa nikija huku msituni peke yangu natafuta tu dawa naondoka. Lakini leo wakati natoka nyumbani nikamwambia Mungu, leo sitaenda tu kutafuta dawa, nitaenda kuongeza na maombi. Kwa hiyo wakati nimesema nikija mzizi wote nitakaoung'oa, ni lazima ning'oe mzizi na maombi, ili mjomba wako aendelee kupata nafuu. Unajua miti hii ambayo yote inayofaa kwa dawa, mizizi yote inayofaa kwa dawa ni ya Mungu pia. Kwa hiyo mimi ninaamini katika maombi na dawa. Wasi unaona jitihada zinaonekana. Maombi ndio muombea Siwatu, dawa zozote ninazokuja kuchukua huku kwa ajili yake. Sasa hivi unaona mjomba wako anaendelea kukaa vizuri. Anaendelea kukaa vizuri, ameanza kuongea, ameanza kutembea. Kwa sasa mkiongeza na maombi zaidi, mimi naamini kabisa mjomba wako anakaa vizuri zaidi.
Kabisa.
Yaani wakati nimesema nikija huku msituni sasa hivi sitang'oa tu dawa kawaida. Naongeza na maombi. Ulivyokuwa nasikia kia naongea, nilikuwa naomba.
Kwa namwambia Mungu, dawa hii nikifika mtoto wangu imzidishe hatua pale alipokuwa. Kama alikuwa ameanza kutembea basi akimbie. Kama alikuwa yani, ndio maombi nilikuwa naomba, ndio maana ulikuwa unanisikia. Naamini kabisa mtoto wangu atatoka ile hatua aliyoko mpaka sasa hivi, tena ataongeza hatua nyingine kwa ajili ya maombi.
Kweli kabisa. Na jitihada zako zinaonekana. Kwa sababu hata ukimwangalia sasa hivi Siwatu ameanza kupata unafuu mkubwa sana. Ameanza kunyanyua hatua taratibu taratibu. Na hivyo ndivyo dawa inavyofanya kazi. Na haya yote yanatokana na wewe, jitihada zako kutafuta dawa katika huu msitu. Endelea kutafuta dawa. Nadhani Mungu atamwezesha. Siwatu atasimama, atakuwa mtu wa kawaida kama watu wengine. Yaani atakuwa anatembea, atakuwa anaongea, atakuwa anakimbia kama wanavyofanya watu wengine tu. Hivyo hongera sana, pia naomba radhi sana kwa kuingilia harakati hizo, kwa sababu unajua unatafuta jambo jema ambalo la kuleta manufaa katika jamii yetu na hata kwa mwanao pia.
Unajua wewe ni mjomba bora sana. Yaani Juma, wewe nimekuwa nikikutana na wewe ninapata faraja mpya. Hata pale ninapokata tamaa ninapata faraja mpya kwa sababu una maneno mazuri na una ile kuibeba tatizo la mtu kama la kwako. Yaani umenibeba mimi, nimekuwa dada yako kabisa. Yaani mtu akituona hivi atasema tumezaliwa baba mmoja mama mmoja. Lakini kumbe tu umenipenda mimi kama dada yako.
Basi sawa mama Siwatu, kwa kuwa ulikuwa katika harakati zako, naomba uniwie radhi sana kwa kuingilia harakati zako za kutafuta dawa. Basi sawa, mimi nilikuwa nakatakata vikuni hapo. Mimi ngoja nikaendelee kukata vikuni niende nyumbani.
Hata hivyo mdogo wangu, hata mimi nilikuwa nimemaliza. Yaani hivi tu nilivyo tumebahatika kukutana hapa. Hata mimi nilikuwa naondoka.
Na basi sawa.
Tuondoke wote.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dhahabu imetolewa, nafsi imetoweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia.
Jamani, naombeni tusikilizane kwa umakini. Tatizo bado tunalo. Kibuyu bado kipo. Tumetoka kijijini kwetu kukikimbia kibuyu, lakini tumefika hapa pia bado kibuyu kipo. Na hii yote kutokana tumesafiri na mtu ambaye anakimiliki hicho kibuyu, ambaye ni Salma. Sasa mimi ninachokiona, kwa sababu Salma sasa hivi anazidi kuongeza mashabiki upande wake, Hata Mdoe sasa hivi anamuunga mkono Salma, Mwajabu na wengine pia. Sasa basi, mimi ninachokiona hawa tuwaue. Tena tuwaue hata kwa kuwekea sumu katika chakula wafe. Kisha watakapokufa watu watajua kwamba wamekufa na kibuyu, kwa sababu kibuyu kikimuua mtu hakuna hata jeraha lolote ambalo latokea, kwa sababu na sumu inaua kwa mtindo huo huo. Nyinyi mnaonaje hili wazo?
Juma, ni kweli umetoa wazo zuri, lakini naona hilo wazo litachukua muda sana. Tungewaambia wanakijiji ukweli, wanakijiji wajue kwamba wale ndo wachawi. Ikiwezekana tuwachome moto kwenye kijiji, mbele ya kijiji, kwa sababu tukiendelea kuficha wataendelea kuwaua watu, watatuua na sisi, kwa sababu mwenye kibuyu anajulikana ni nani. Ukisema tuanze kuwatafuta sisi tuwekee sumu kwenye chakula, mchawi anajua hadi sumu, atanusa, ataona ni sumu, anaweza akakukaribisha na wewe ukala naye ukafa, au akampa mtu mwingine hicho chakula ikawa ni madhara. Na mimi naona tungewaeleza wanakijiji ukweli, wale ndo wanaotusumbua, wale ndo wachawi, kibuyu akiwazuru kama yule Salma, ili kama inawezekana tuwachome moto wafe.
Lakini kwa nini tusifanye mpango sisi tukahama hapa kijijini? Tukahama hata usiku tukaotoroka tukaenda hata vijiji vingine huko, tukaishi huko, kuliko kukaa nao hapa. Hao ni kuwatoroka tu.
Mikidadi, mchawi huwezi kumtoroka hata usiku. Popote mchawi yupo, iwe usiku iwe mchana. Mimi naona wazo la Juma liko sawa, tuwaue. Lakini mimi Juma siungi mkono kuwaua kwa sumu. Hawatapata maumivu tuliyowapata sisi. Sisi wengine tumeuguliwa kwa muda mrefu kwa ajili ya haya mambo ya kibuyu. Na nyinyi mmepoteza ndugu zenu kwa hicho cho kibuyu. Wakifa kwa sumu watakuwa wamekufa kifo rahisi. Ni bora hicho cho kibuyu ndio kiwaue. Mimi ninasema hivi, tuwatengenezee mtego. Tuwachukue hata tunaenda tujifanye tunawapenda sana, tunaenda huko maporini kwenda kutafuta kuni. Na tukifika huko porini tunatengeneza mtego. Na sasa hivi kibuyu hakina wakati wa kuja. Wakati kitakapokuja sisi, kama ni mtu wa upande wao, tunawacha waliwe na kibuyu. Ila akiwa sisi tunalindana sisi kwa sisi. Haiwezekani wafe kirahisi hivyo. Na wewe Mikidadi huwezi kumkimbia mchawi. Ni lazima wapate maumivu kama tuliowapata sisi.
Kweli kabisa. Jamani, tutakapokwenda huko mwituni, kibuyu kikija, kikienda upande wa mtu wa Salma, tutakiacha kimuue. Ila kikija katika upande wetu, kwa mtu wetu, basi sisi tutalindana. Lakini kikienda kwao, tutakiacha ili wafe na wapate maumivu.
Kweli kabisa Juma, wazo lilosema ni wazo zuri sana, hata mama si watu ulivyoongezea hapo. Tuwaache na wao wafe na kibuyu. Mimi na uchungu mjomba wangu amekufa na kibuyu, na wao tukiwaua na sumu haitakuwa vizuri sana. Waende kwenye kibuyu, nafsi zao ziingie kwenye kibuyu, zikakutane na nafsi za ndugu zetu ambao tumewapoteza, ili wajue jinsi gani ndugu zetu wanaumia ndani ya hicho kibuyu. Kuliko tukawaua na sumu, itachukua muda mrefu. Twende huko maporini, sisi hapa tuliopo hapa ni kitu kimoja, kama wao walivyo kitu kimoja. Hatujui nao wana mipango gani na sisi.
Ah, sawa kabisa, mpo sahihi. Ambaye anatakiwa kabisa ni huyu Salma. Salma ndo anasababisha yote haya. Tuanze na Salma ikiwezekana. Habari zenu jamani. Salama.
Salama.
Sasa jamani, kama tulivyokuwa tumekubaliana.
Jamani, kama tulivyokubaliana, lengo letu ni hili ni moja. Tuondoke na lengo hilo. Tujifanye kama tulivyokubaliana hapa, sawa?
Kweli kabisa. Siri ni iwe siri. Tuliyoyapanga ni sisi ambao tumekuwa hapa.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, dhabihu imetolewa, nafsi imetoweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia.
Fatuma. Fatuma.
Kuepuka haya majanga, roho inauma, wanapoteza maisha, uwezo hawana kupambana na nguvu za giza.
Fatuma. Fatuma.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu.
Fatuma amekufa. Fatuma amekufa huku. Twende.
Fatuma. Fatuma.
Fatuma.
Fatuma. Fatuma. Fatuma, wewe ndio ulikuwa msaada wangu hapa kijijini.
Fatuma. Fatuma.
Fatuma, wewe ndio ulikuwa unajua changamoto zangu wewe Fatuma.
Amka Fatuma.
Fatuma, mimi amka mdogo wangu. Fatuma. Fatuma, mimi Fatuma. Fatuma. Fatuma mdogo wangu, Fatuma amka. Fatuma, mimi utaniachana na nani mimi?
Fatuma. Fatuma.
Oi, Fatuma, Fatuma.
Fatuma. Amka Fatuma.
Amka mdogo wangu Fatuma. Fatuma, amka. Amka Fatuma. Mimi utaniachana na nani? Fatuma mimi, Fatuma, Fatuma, amka. Amka mdogo wangu, changamoto zangu wewe ndio ulikuwa unazijua. Fatuma. Fatuma, amka, amka, Fatuma, Fatuma,
Salma, acha kulia basi.
Fatuma.
Salma, imeshatokea Salma, acha kujiliza basi hivyo
Salma, inatosha.
Mwajabu.
lakini. Salma, inatosha, inatosha. Salma, acha kulia Salma.
Basi
Nitabaki na nani? Mimi nitabaki na nani? Fatuma ndo alikuwa anajua kila kitu kwangu, changamoto zangu alinisaidia. Ndo alinitetea mimi, alinistiri mimi Fatuma. Fatuma, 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 amka, amka
Salma.
Salma, inatosha.
mdogo wangu Fatuma.
Salma.
Nani atakuwa ananitetea tena mimi?
Salma usilie.
Salma, sisi tupo Salma, acha kulia Salma. Salma. Salma, inatosha, inatosha
Kati yako na Rama. Basi inatosha Salma.
Nyamaza Salma.
Salma.
Salma basi. Basi Salma. Salma.
Salma. Salma, tulia, inatosha Salma.
Basi Salma nyamaza basi.
Jamani, mimi
Inatosha.
nitabaki na nani? Mwajabu, mwajabu
Salma
Salma, sisi
mimi.
usilie.
tupo Salma.
Fatuma ndo alikuwa mimi ananisaidia.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.